Mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo Pastor Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwaeka hii leo asubuhi ya leo pia ataendelea na kutubariki, na pia wewe mtazamaji wangu ninakukaribisha ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ningependa kuwasalimu watazamaji katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo hamjambo? Nami pia si jambo, ni mzima wa afya na nikijua hata wewe ungali mzima wa afya. Mungu anatupenda na Mungu anaendelea na kutujalia neema. Mtazamaji, ningependa tukaweze kuungana pamoja kwenye maombi ili tukaweze kuendelea na kujifunza neno la Mungu. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu kwa ajili ya uwezo wako ndani yetu na mapenzi yasiyo na kifani maishani mwetu. Mungu, kwa kweli unatupenda, Mungu unatulinda na unatuwazia mema. Mungu Baba, tunaomba asubuhi ambayo umetupa na siku ya leo ukaweze kutulinda, ukituongoza na ukitupa baraka zako. Na ni katika jina kuu la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amina. Mtazamaji, mahali ulipo, ningependa kuchukua nafasi hii tukaweze kusoma neno la Mungu, tukijua ya kwamba kila wakati neno la Mungu ndilo mwanzo wa kila jambo. Na nitasoma kwenye kitabu cha Danieli, Danieli mlango wa 3 mstari ule wa 12 hadi 30. Na tusipofika 30, hizo vifungu vingine utajisomea. Danieli mlango wa 3 za mstari wa 12 na kuendelea, na nitasoma. Sasa kuna baadhi ya Wayahudi ambao umewaweka juu masuala ya jimbo la Babeli. Majina yao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme, hawa watu hawakutii wewe. Hawaitambui kuitumikia wala kuisujudia wenyewe sanamu ya dhahabu ambayo umeiweka. Ndipo Nebukadneza alijawa na hasira na ghadhabu. Aliagiza kwamba Shadrach, Meshach na Abednego waletwe kwake. Hivyo waliwaleta hawa watu mbele ya mfalme Nebukadneza. Aliwaambia, "Je, mmejipanga katika akili zenu, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, kwamba hamtaiabudu miungu yangu wala kuisujudia mwenyewe sanamu ile ya dhahabu ambayo nimeiweka? Basi sasa, kama mko tayari, mtakaposikia sauti pembe, filimbi, ala za mziki, zeze, finumbi na zumari, aina zote za muziki, kuanguka chini na kuishujudia wenyewe sanamu ile ambayo nimeitengeneza. Mtazamaji, naomba hiyo mistari mingine uweze kujisomea, kwa sababu lengo na madhumuni ya neno la Mungu leo najua utalipokea na litakusaidia. Ningependa tujue ya kwamba Mungu akiwa upande wetu, Nani atatutisha? Mungu akiwa upande wetu, nani atatutisha? Je, unajua ya kwamba Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye uwezo wa kuokoa hata kama utakuwa katika hali gani? Mtazamaji, hawa ni vijana ambao waliamua kumfuata na kumwabudu Mungu, Mungu ambaye aliwatoa baba zao katika nchi ya utumwa. Walikuwa wanajua nguvu za Mungu, walikuwa wanajua Mungu wa kweli, na walikuwa wanajua matendo anayowafanyia Mungu. Na kwa sababu ya kuwa na msimamo, kwa sababu ukiwa Mkristo ni lazima uwe na msimamo. Msimamo wako umeuweka upande gani? Shadraka, Meshaki na Abednego, tumaini lao lilikuwa Mwenyezi Mungu. Walimtumikia, hawakumdhihaki, walisimama kumwabudu huyu Mungu. Lakini siku moja Mfalme Nebukadneza akazingiziwa mambo yasiyo ya kweli kuhusu hawa vijana. Akaombwa atengeneze miungu ili kila mwanadamu aweze kupiga magoti na kuiabudu sanamu ile. Lakini hawa wajamaa, kwa sababu kujua Mungu ni nani kwao, kwa sababu ya uamuzi wao, kwa sababu ya kuwa watu wenye msimamo, na wakajua Mungu akiwa upande wao nani atawatisha? Wakaamua na wakajitoa kabisa, hawawezi kuinamia ama kuiabudu sanamu. Unajua, katika ulimwengu huu Mungu anazidi kuwa Mungu. Mungu ndiye mwenye kuabudiwa. Mungu ndiye mwenye ulinzi. Mungu ndiye kinga ya kila mmoja wetu. Uamuzi wetu utatupa nguvu za kuendelea ama za kuanguka. Kwa hivyo sisi wa Kristo inafaa tuwe watu wenye msimamo. Ijapokuwa nyakati nyingine zinaweza kufika na zinatuongofya, zinatutetemesha na zinaweza kuchanganya akili zetu, lakini inakuambia Mungu ni mkuu, na Mungu akisimama upande wako hakuna hata mmoja anaweza kukufanyia ama kukutendea jambo. Msikilizaji, ninakuomba, hawa vijana walitishwa, hawa vijana waliwekwa kwenye sehemu ya moto, lakini hayo hayakutishia maisha yao. Hawakubadilisha msimamo, walisimama na Mungu, na kwa sababu walijua Mungu yu upande wao, hawakuogopa. Je, unajua Mungu anaweza kutuma malaika ukiwa hata ndani ya shida? Hata kama umewekwa kwa shida na nani, hata kama uko na shida ya aina gani, Mungu anaweza kukutoa kwenye shida hiyo. Kile ambacho kinatuzuia ni kuogopa. Kile ambacho kinatuzuia Mungu kufanya kazi ndani yetu ni kutokuwa na msimamo. Tunapoendelea, tunapotea katika mambo ya ulimwengu. Wakati wa shida tunaanza kungegeuka na kuanza kuangalia upande upande, ni kama Mungu hatuoni, ni kana Mungu amesahau. Tunaanza kuwaza vingine, na tunapofikia pale tunapotea. Lakini hawa vijana waliweza kusimama na wakaamua, hata kama ni kifo hatujali. Ukisoma kwenye Zaburi 23, si utaona mwandishi wa Zaburi anasema, japo nitakapopita kando kando ya mito, hata kama kifo kitanikondolea macho, sitaogopa, kwa sababu yu pamoja nami. Shida za ulimwengu sisiweze kutufanya tumuache huyu Mungu.
Hata tukiingia katika shida ya aina gani, mtazamaji, endelea na kufanya uamuzi, endelea na kusimama, kuwa mtu mwenye msimamo. Kama ni Ukristo, tetea Kristo katika maisha yako. Hata utakapokwenda katika kazini na watu waanze kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, hata kama utawachwa peke yako, simama, Mungu atakutetea. Hata kama utakuwa katika boma yenu na kuanze maneno ambayo hayana maana, wewe mwenyewe tu simama. Simama ukimtaja Yesu, ukimtaja Mungu na usimame naye. Kuwa mtu mwenye msimamo, kwa sababu ukiwa na msimamo, Mungu atakuondolea na atakuepusha kwenye shida. Vijana hawa walipoamua wakawekwa kwenye tanuru ya moto, hawakuchomeka. Hata Biblia inasema hata kutoa harufu ya moto haikusikika. Mimi ningependa kukushauri ya kwamba hata utakapoenda kwenye shida ya aina gani, Mungu anaweza kukutoa. Kunaye malaika atatumwa, na watu wakikutazama ukiendelea na mateso, kama unaonekana uko peke yake, kuna mtu kando yako anaendelea na kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizo shida, amua kuwa mtu mwenye msimamo, na Mungu itabidi amtume malaika wake aje kukuzuia. Hata kama watu watasimama wote na wewe ubaki peke yako, usiogope. Mungu yuko. Endelea na kudumu na neno la Mungu. Simama imara na utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua, fanya uamuzi, usiwe mtu wa kubadilika, kuwa mtu mwenye msimamo ndani ya Mungu, ndani ya Kristo, na utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena, na neno la Mungu linaendelea na kututia nguvu. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tumejua ya kwamba tukiamua na tukiwa upande wako, hakuna madhara ambayo yatatupata. Mungu Baba, ulimwengu una mambo mengi magumu na mazito. Tupatie Mungu Baba uamuzi wa kuwa watu wenye msimamo kwa neno lako, hata mambo yakibadilika tuweze kusema ukweli wako, na tunajua utatuokoa, japokuwa shida zitakuwa za aina gani, utakuwa upande wetu, na ukiwa upande wetu hakuna jambo litatushinda. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, endelea na kutusaidia na kututia nguvu katika safari hii ya kuja huko mbinguni kwako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina.
Mungu akiwa upande wetu, nani ataweza na kututisha? Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, mfanye Mungu kuwa mlinzi wako, kuwa kimbilio lako. Usije ukaanza kuongopa wanadamu. Yaani kuambiwa mambo ya vitisho, kutishiwa kila wakati. Yaani watu hata wengine huwa wanaendelea na kukuambia ya kwamba acha tuone huyo Mungu ambaye huwa unaturingia naye. Huwa unasema ya kwamba nimeenda kumwabudu, nimeenda kufanya kazi yake, nimeenda katika kanisa. Unapatana na changamoto, unaanza kuambiwa ya kwamba acha tuone huyo Mungu ambaye anajifanya anamwabudu atamsaidia namna gani. Endelea na kusimama imara, usije ukauziwa uoga. Endelea na kusimama tu na uendelee na kumtumainia huyo Mwenyezi Mungu, yule ambaye alikuumba, yule ambaye alikuokoa, yule ambaye unamtumikia. Yuko na nguvu mingi sana. Huyo Mungu yuko upande wako na hakuna yule ambaye anaweza na kukutoa pale. Endelea na kumwamini, hata uongelelewe nini, hata uitwe majina ya aina gani, hata uwekelewe nini, simama imara na ujue ya kwamba yule Mungu ambaye huwa unamtumikia, yule Mungu ambaye yani huwa unamuomba kila wakati, Huyo Mungu yuko upande wako na ataweza na kukuachilia. Hata kuachilia kamwe ili wakaweze na kukumaliza. Hapana, lakini ataweza na kusimama pamoja nawe, na mwisho wake wataweza na kuinuka na kusema ya kwamba kweli yule Mungu ambaye anaabudiwa na mtu fulani, yule Mungu ambaye anatumikiwa na yule mama, anatumikiwa na huyu ndugu yetu, huyo ndiye Mungu. Tunafaa kuendelea na kumtumikia yeye. Tunafaa kusimama kama yeye. Tunafaa kujipeana kwa huyo Mungu kama huyu ndugu yetu vile ambavyo anajipeana kwake. Yaani wataweza hata na kubadilisha nia, ni kwa sababu ya msimamo wako. Simama imara. Simama imara na usione vitisho vyao ukaja mwisho wako kuona ya kwamba haifai kuendelea na kujipeana, haifai kuendelea na kumfanyia Mungu kazi. Mfanyie kazi na uamini ya kwamba akiwa upande wako, akiwa upande wako, hakuna yeyote yule ambaye ako na nguvu juu yako ambaye anaweza na kukuangusha, maana kila wakati yuko pamoja nawe. Ni siku ambayo ninajua kuna ndugu zetu, dada zetu ambao mnajiandaa kwa sababu ya kwenda kanisani kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awabariki. Na kwa watumishi wote ambao watakuwa pia wanahudumia, Mungu awe pamoja nanyi na Mungu aone mema yake. Kwa wale wote ambao mtakuwa katika shughuli tofauti tofauti, Mungu awe pamoja nanyi pia, na Mungu atulinde, na Mungu pia atuweke. Na hapo saa 3:30 jioni tupatane tena ili tukaweze na kubarikiwa kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.